Yes, heri wenye njaa na kiu, hawa watamuona Bwana. Heri wenye njaa na kiu. Tamani sana kuwa na kiu ya neno la Mungu. Niko Dar es Salaam, Mbezi Beach Garden Hotel, na nikasema nizungumza na wewe mtumishi wa Mungu. Tengeneza kiu kubwa moyoni mwako kwa ajili ya kumtaka Mungu aweze kuchukua nafasi, ku take place ndani ya moyo wako. Utakuwa salama sana mtumishi wa Mungu, na ukiwa na njaa utafikishwa mbali, kwa sababu Mungu akiketi ndani atakupa maarifa, atakupa kitu chochote kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu unanifuatilia, lakini niseme heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watamuona Bwana. Heri wapatanishi, inasema katika kile kitabu cha Mathayo 5 ule mstari kuanzia wa kwanza kienda hata 10 kule, anazungumza kwamba heri ambayo unasikia, na Mungu wa mbinguni atafanya kitu kipya kwenye maisha yako. Atabadilisha sistimu yote ya maisha yako, atabadilisha tabia zilizoshindikana kubadilishwa na wanadamu, zilizoshindikana kubadilishwa na mtu yeyote. Mungu atachukua nafasi ya kuweza kukubadilisha. Niseme Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, na Mungu akupe neema ya wokovu, akupe neema ya kukusaidia kukutoa mahali fulani kwenda mahali pengine, na Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Amen.